Hiyo project Diana na Bahati wameweza kulaunch, hiyo ni project ya upuzi sana. Because sikuwa na expect wa launch kitu inakaa hivyo. Betting company. Do you know how Kenyans wamesuffer kwa hii mtaa ili kupata hiyo kashilingi? Hiyo kasumu ni mnataka kukujia. Yaani mtu anaenda ana hustle siku mzima, anakuja kuwatch video yenu alafu anaona ile kitu mnataka kuadvocate ni betting. Already tunashajua betting ni scam. Hakuna mtu ashai kuja akakuwa billionaire out of betting. Hakuna, because rules zinakuanga so simple, the house always win. So hii betting company mmekuja mkilaunch hapa na mnataka kuuzia watu hiyo idea, hiyo ni idea upuzi. Hiyo inafaa hata itupiliwe mbali. Yaani ile do watu wamekuwa wakirudishanisha tu pamoja ndio mnataka kukujia. Muendelee kujisurprise nyinyi wenyewe mkinunua ma Lamborghini Urus, ma Porsche Cayenne, ma G-Wagon Brabus ambazo ni fake, ma Range Rover. Hiyo ni upuuzi. Mind even other particular Kenyans, my guy. What is that? What is that? Mimi sikuwa na expect, watu walikuwa na expect kitu ikuwe kama Netflix deal, kitu ikuwe kama wedding. Yaani sisi tulikuwa tunawatakia mazuri, lakini nyinyi hamtutakii mazuri. Because betting companies zimekuja kumaliza wazazi, mabro zetu, masis wetu. It's about family. But hii, they were a bigger brand to advocate for family things, but hiyo haingiani na familia kabisa. Na huyu ni jamaa mwenye alikuwa anataka kupigania kiti ya ubunge majuzi tu hapa. Sasa angeenda kupigania haki za watu waweze kunyongwa kabisa na hizi betting companies, waweze kumalizwa na kumalizwa kabisa. I don't like that. That is not a good idea, even it is not a wise idea. Sijui nani aliweza kuadvertise ama kuadvise Bahati na Diana waweze kulaunch a betting company, because that is the dumbest idea of all. For the longest time, sisi tungekuwa tuna advocate idea kama kampuni za unga zikuje pamoja, maybe kampuni iweze kulaunchiwa inaitwa Diana B sijui nini, tungeisupport nayo, kuna venye ingesaidia wananchi. But betting company haisaidii wananchi, inawasaidia nyinyi wenyewe juu mnaendelea kupora mali indirectly. Hii ni kupora mali indirect. Hii si direct, ni indirectly. So wao wanachukua tu pesa, wanajiwekea kwa mifuko yao, wanaendelea tu kusurpriseiana huko na gifts motobo. You know? Alafu wanataka kumalizia wale pahali Kasongo ameachia wananchi. It is not fair. It is not wise. I cannot advocate for that. I hate to say it. I hate it. Unasikianga hilo unachukia kabisa, unasema, "Ah, I don't like this particular whole idea." Because hii ni kuscam wasee. Hadi mnatafuta venue moja kubwa, mnaalika kila celebrity hapa nchini Kenya. Tulikuwa nadhania this is the best wedding ever. But I was disappointed, man. I was so disappointed. Mnatupatia story for more than 3 hours. More than 30,000 people are watching live on YouTube. Halafu ghafla bin vu mnatuambia, "Ah, tumelaunch sasa is a betting company." Wakenya muendelee kuteseka. No, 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 no. Huwezi tumalizia mahali Kasongo alikuwa amebakisha. Hata kama ni kuwa fair, my guy, eh? Kuwa fair at least hata wewe. Because Kasongo ametufinya hii side, alafu wewe umekuja ukatufinya hii side. How is it fair? How is it going to be fair? I don't like it. That is total madness. That is total, hata sijui tuiite aje. Because how can you do that? Seriously talking. Of all the families, familia ambayo tulikuwa tumeipatia imani ambayo iko na mwongozo bora, I don't like that. And take it from me, I hate it. By the way, hiyo project naichukia from the heart. Si ile ati mtakuja niseme, "Ah, alikuwa clone, sijui alikuwa nini." Ah, nachukia that project from deep in my heart. You know, unajuanga ile ati unachukia kitu, unaichukia kabisa. Because I definitely know what betting can do to people.
I have lived that particular life of betting. I know what I'm just talking about. Na msikuja kusema, "Hey, wewe ni victim sijui." Ah, endelee, semeni hata chenye mtu mtasema. But the truth of the matter is, hakuna betting company itakuja sijui kusupport vijana. We should be against this particular whole things. We should be against this. Because niambie wewe ushaisaidika na betting aje? Mtu mwingine hana hiyo knowledge ya kujua anaenda kuscamiwa. Hana hiyo knowledge. Anafikirianga, ah, by the way, betting inakuanga tu genuine. Because umekuja ukadungwa mita kadhaa, unataka. Yo guys, do you know what this thing is? Do you know it really? Ama tu mko hapo tu mmekaa tu bongolala. Eh? Hamjienyi mnasema wacha tu kacheki ingie, tunyamazie hii story. Hapa hakuna kunyamazia. Hii kama ni mbaya, ni mbaya. Na hakuna venye tunaweza kuja tuseme kitu mbaya ni nzuri. Haijai happen. Kama kitu ni mbaya, kama kitu ni potovu, kama kitu inaenda against the community, the Kenyan community, lazima tuiseme. Hii saa hii si zile ati 1994, ati unaogopa kusema kitu. Saa hii tuambiane uso kwa uso, kaf kaf. Tuambiane, by the way, hapa you are taking the wrong direction. Okay. Hii familia itakuja kukua mabombe juu ya kuwa matajiri na hizi do za betting. Betting na Aviator zinakuanga the same one, the same thing. Gambling, the same thing. You know? But juu hakuna mtu akuja kuambia ukweli, kuambia hii kitu inakuja kuumiza, mnasema ni chuki. Tuendelee tu hivyo. Na vijana wataanza saa kuanza kuteta. Wataanza kusema huyu jamaa, ah, huyu anatuosha. You know what? Huyu jamaa anajua anatafuta mkono wa serikali tu mahali. Najua ataupata. After one year atakuwa na pesa ya kulipa kila mtu. Because ile do atakuwa amenyonya kutoka kwa Wakenya, mahali Zakayo. You know, Kenya saa hii ni kama ule mfugo amenyonywa damu kabisa. Alafu sasa hii familia ya Baha sasa ni kama kupe. Mwili imenyonywa kabisa na watu damu, alafu wewe unakuja kuendelea kupe nyingine. Yaendelea tu kutoa hiyo damu kabisa, kung'oa. Mambo haifai. Kama kuna vitu ambazo zinafaa kuondolewa ni cult, betting, utawala mbovu, hizo zikiweza tolewa tu, hii taifa inakuwa straight. Tunaweza kuwa tukipelekana hivi straight na Singapore, hapa kwa hapa. Lakini juu wananchi ni wale wale tu. Watakuja, watafall for this particular lie, in one week, 2, 3 weeks, watakuwa wakisema huku, tumebet na tumesaidika, sijui, which will be always a lie. Kuna propaganda mingi zitaweza kupitishwa. Watu wakiweza kutoa huko, hey, by the way, tumefanya hivi na tumesaidika. Through betting company. Betting. Hakuna kitu mbaya kama mtu anajua hii betting itaendelea kufaidi, because one thing about betting, lazima tuambiane tu ukweli. The addiction, alafu ile unapoteza 50, unataka kurecover, unaweka so, unataka kurecover hiyo so juu imekulwa, unaongeza inakuwa 150. Unaona hii haijatosha, wacha tuweke kandege. Mara hiyo hiyo unafagiliwa, all of a sudden unaingia depression, unajifunga kamba, mtoto wenyewe anaaga dunia. Through a simple, simple mistake ya kampuni ambayo tulisema si ni mbaya, iondolewe, nyinyi mkaclap hiyo wakati mkasema, ati itasaidia. Hakuna. Betting companies zile watu wameweza kuua directly through those particular betting things ni wengi sana. Mtu anaekelea fees yake hapo ya shule, akiexpect atakuwa tajiri, ana end up depression inamuingia, anajipiga kamba. Same thing that this particular family of Bahati is advocating for. The same thing that I, Anthony, am against it. You know? Mtakuja at the end of the day kusema, ah, kila mtu ako na opinion yake, kila mtu ako na different mindset, but Wacha ukweli tu isemwe, na nimeenda by the way, and this is EMK. Kumbuka siku zote na siogopi, kama ni mbaya ni mbaya.